Mission Impossible Season 2 imekwenda kuisha, lakini ina matukio tata kwa sababu bado hakujaonekana hitimisho kwa upande wa Chado, kwa sababu ile mimba siyo ya kwake, na Najma ambaye amebeba ile mimba bado anakataa kwamba Chado hahusiki katika ile mimba. Sasa watu wengi walitamani kupata taarifa kuhusiana na mwendelezo wa season ya tatu, na mimi hapa nakwenda kukupa update kuhusiana na season ya tatu. Mpaka sasa nimepata zile za chini chini kwamba season ya tatu itakwenda kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, kwa sababu tunatazama matukio bado hayajakamilika, hukumu bado haijajulikana kwa upande wa Chado kwamba atakwenda kuhukumiwa kama mtu ambaye amempa mwanafunzi mimba au atakwenda kuhukumiwa kama mtu ambaye ametembea na mwanafunzi, kwa sababu ukipitia sheria ni kwamba yule ambaye amempa mwanafunzi mimba ndipo kesi inapokwenda kuanzia. Sasa tunakwenda kutazama katika season 3 kitu gani kitakwenda kuonekana. Mpaka sasa season iliyopita tunatazama Dadi, Jojo wote wamekwenda kukamatwa baada ya kukutana na kesi ya kushindwa kuweza kumhudumia mwanafunzi, kwa sababu wao walikuwa kama wazazi, kwa hiyo hawakufanya vyema kama wazazi mpaka mtoto anakwenda kushika mimba. Sasa wakati Dadi yuko ndani, tunatazama polisi walikuja na mwalimu. Baada ya mwalimu kupeleka taarifa kwamba wazazi ndiyo changamoto, wanakwenda kumkamata Dadi akiwa nyumbani kwake. Cheusi bana huyu alikwenda kutembea tu na anakwenda kugonga hodi, na baadaye polisi wanakwenda kuvagaa, na tunatazama Jojo na Dadi wote wanakwenda kukamatwa, lakini polisi hawakumwacha na yule Cheusi na kumwambia na wewe unaweza ukahusika. Unajua polisi huwa wanakamata kila mtu, na baadaye sasa huko lumande, huko jela, basi atakwenda kugundulika huyu ni mwenye haki au huyu ana dhambi. Basi moja kwa moja tunatazama Dadi anakwenda kukamatwa na kesi kubwa ni juu ya mimba ya mdogo wake. Basi moja kwa moja tunatazama baada ya hapo Dadi wakati anapelekwa selo, tunaona wanaelekea kwanza kwa Chado. Chado yeye alikuwa anahitaji kuondoka eneo lile, akiwa na begi anatembea. Bahati mbaya anakwenda kukutana na polisi na anakwenda kuwekwa chini ya ulinzi, naye anakwenda kupewa kesi ya kumpa mwanafunzi mimba. Baadaye tunaona Najma naye anakwenda mbio mbio na kusema kwamba huyu ahusiki na hii mimba siyo ya kwake, mnamkamata kwa kumsingizia tu, na baadaye anakwenda kumkumbatia, ni kama vile kuna mapenzi fulani hivi. Baadaye sasa tunaona yule polisi anakwenda kukumbuka swala zima la mahusiano hayo, kwa sababu Najma aliwahi kwenda pale kituoni wakati Chado yuko jela. Sasa tunaona Najma anakwenda naye kukamatwa, wanakwenda kuongezwa idadi ya watu ambao wanakamatwa katika swala zima la mimba ya Najma, wote wanakwenda kupelekwa jela. Sasa kitu kingine ambacho kipo mpaka sasa kwa upande wa Manyonga Maproso, huyu alikimbia polisi na baadaye akaelekea eneo jingine. Baada ya hapo upelelezi ukaendelea, akiwa katika eneo zima la klabu akila bata na nini na wanawake wengi. Baadaye anakwenda kuingia mkenge na yeye anakwenda kukamatwa na kupelekwa jela. Sasa hawa wanakwenda kukutana katika eneo zima la jela, hawa wawili Chado na kaka yake Anthony pamoja na yule kaka yake wanakwenda kukutana eneo la jela na wanaanza kuvurugana kweli kweli. Jojo na Najma wanaanza kurushiana maneno kwa sababu Jojo anaona kabisa sababu ya yeye kuwemo mle jela ni Najma mwenyewe ambaye alikwenda kusababisha kitu ambacho hakistahili. Lakini hapa kuna fundisho kwa wanafunzi. Tafadhali sana zingatia sana elimu, kwa sababu mapenzi na elimu hayawezi kwenda pamoja, kwa sababu tunaona hapa amekwenda kuwaingiza gharama ndugu zake ambao walimtegemea Najma kwamba anaweza akafanya vizuri, lakini amekwenda kufanya tofauti katika maisha ya kawaida. Kwa tunaona hapa mpaka sasa Chado ameondoka naye yuko jela, kwa maana kwamba ameondoka kitaa Mpaka sasa Ngwengwe ameshapatiwa ujumbe mzito kwamba Chado anaumwa mapafu na mpaka sasa yeye hawezi kupona, na lengo kubwa la Chado kusema hivyo kwa mama Ngwengwe ni kwamba Ngwengwe aweze kusoma na ajue kwamba sigara na pombe ni kibaya kabisa. Yaani hivyo vitu ni vibaya kabisa katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaona hapa kuna ujumbe kwa upande wa malezi ya watoto kwamba watambue vitu ambavyo wanavitaka ni vitu hatari katika maisha yao. Kwa hiyo tunaona Chado akiwakumbusha wazazi kuwalinda watoto wao, na anakwenda kuzungumza hivyo ili Chado akiondoka sasa aweze kupata kile ambacho kinachostahili kwa upande wa Ngwengwe, kwa sababu anamkubali sana yule mtoto, na baadaye anakwenda kumwambia mimi mama Ngwengwe naweza nikaondoka muda wowote. Baadaye tunaona hapo mama Ngwengwe akiuliza unataka uende wapi Chado, lakini akakaa kimya tu na hakutaka hata kuzungumza. Kwa hiyo moja kwa moja mpaka sasa update ambayo tunayo ni kwamba season 3 inaweza kuanza hivi karibuni, hili tuweze kutambua kitu gani ambacho kinaweza kuendelea katika season hii hapa kali ya Mission Impossible. Tunafahamu katika kitu ambacho kipo mpaka sasa tumejifunza mambo mengi katika episode zilizopita, kwa maana kwamba season 2 tumeangalia mapenzi ya dhati, japokuwa mapenzi yenyewe yalikuwa ya kiwanafunzi, lakini kuna fundisho ndani yake. Pia tumejifundisha vitu vingi baada ya matatizo ambayo Najima amekwenda kuianzisha katika maisha ya Chado, kwa sababu Chado alijitahidi sana kumlinda Najima, lakini Najima anakwenda kuharibu ndoto ya Chado baada ya kushika mimba. Kwa nini? Alikwenda kufanya maamuzi wakati akiwa na hasira. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa ni kwamba tusiwe na hasira wakati wa kufanya maamuzi. Kama unaona upo katika hasira, basi inatakiwa utulie kabisa na wala usifanye maamuzi wakati ukiwa na furaha sana, basi hapo nayo kuwa nayo makini. Basi moja kwa moja ujumbe mwingine ni juu ya maisha ya wanafunzi, hususan watoto. Tujitahidi sana kuwalea watoto na kuwafuatilia mienendo yao shuleni, kwamba wanafanya nini, anaingia saa ngapi, anatoka saa ngapi, na watu gani ambao anatembea nao kwa masaa fulani ambayo wewe hauko naye. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunazidi kujifunza mambo mengi mengi mengi, kwamba kila baya ambalo unalitenda katika maisha yako, jua kuna hukumu yake. Chado alifanya mambo ambayo hayastahili kwa kutembea na mwanafunzi. Kwa hiyo tunaona hapa ni jambo ambalo halifai kabisa, na sasa hukumu imekuwa juu yake kwa kile kitendo ambacho amekifanya kutembea na mwanafunzi. Kwa hiyo tunaona hapa kuna ujumbe nyingi nyingi katika episode zilizopita, na season 2 imekwenda kugonga mwamba, na sisi tunaendelea kuchimba yale ambayo yanastahili, na sisi tunakwenda kukuletea kama yalivyo. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.